Kazi ya kwanza nakutana nayo, wananchi wanasema tutaandamana nchi nzima kwa sababu ya kutaka katiba. Kikao changu cha kwanza nahutubia Ubungo Plaza, wako watu wengi sana wamekusanywa pale na taasisi ya Foundation for Civil Society. Wanaeleza kuhusu habari ya tunafanyeje katiba imegoma, kwa hiyo tuandamane bila kukoma. Na mimi nikawauliza nikasema, mimi kama mwenyekiti wenu wa sekta ya asasi zisizokuwa za kiserikali nitakuwa mstari wa mbele kuandamanisha wananchi, lakini naomba tujiridhishe tumemaliza ngazi zote. Nikasema waziri tumemwona kipindi kile Mama Selina Kombani, mwanasheria mkuu wa serikali kipindi kile Mzee Werema, mwandishi wa serikali kipindi kile ndugu yangu Kasmir Kyuki. Haya, nani mwingine? Nikasema hawa, wakasema hawa hawajatusikiliza. Nikasema sasa mimi si ndo mwenyekiti wenu, tumtafute rais. Tukamtafuta rais, tukaandika barua leo, rais akajibu kesho. Kwa kama mnakumbuka, rais akapokea makundi mbalimbali, wakaenda vyama vya siasa na asasi za kiraia. Mimi nilikuwa naongoza ujumbe ule wa asasi za kiraia kuwasilisha maoni ya asasi za kiraia kule Ikulu, na hata rais akasema haya maoni mazuri sana, ndugu zetu wa Foundation for Civil Society, Legal and Human Rights Center na NGO zingine nyingi ziko. Tukashiriki, tukakaa na CPD Kassim Sumba Kyuki wakati huo, tukaweka yale maoni yote, ndio ikazaliwa sheria ya mabadiliko ya katiba iliyofanyiwa marekebisho. Sasa inakuwa ya mwaka 2011 12. Sawa, tukamaliza. Wakati mimi ni mwenyekiti wa asasi za kiraia, sheria ikasema watakao shiriki kwenye tume ni mapendekezo ya wadau. Kwa wadau wanapendekeza majina matatu, halafu Mheshimiwa Rais anapendekeza jina moja. Tulivyoenda kule kwa wadau, katika majina yaliyopendekezwa yalikuwa mengi, yakapigiwa kura, yakatoka majina matatu. John Ulanga, ndugu yangu huyu, yeye ni balozi wetu sasa hivi kule Wizara ya Mambo ya Nje, Mama Ruth, Profesa Ruth Meena na mimi. Majina yalivyoenda, mimi nikateuliwa. Kwa nikaingia kwenye tume nikiwa ndio mjumbe mdogo kuliko wote kwenye tume ya mabadiliko ya katiba. Na ninausema huu usuli ili nitakayozungumza leo mjue mimi sijakurupuka kusema ninachokisema. Kwa jina langu likateuliwa kwenye tume ya mabadiliko ya katiba, rais akatuasa, akaniasa mimi personally kwa sababu alinifahamu na mimi nilimfahamu, akaniambia nenda kajifunze kuhusu nchi yako. Kwa hiyo hapa tufunge baadhi ya vitu ili dakika moja kidogo teknolojia ilisiondoke. Na wasaidizi wangu naomba mwe mnaangalia kama tunakwenda sawa sawa. Okay. Ndio. Kwa nikajifunza sana kuhusu katiba. Mimi hupenda kujifunza na kutafuta maarifa. Kule ndani nikamkuta mzee Warioba, mimi sijawahi kumfahamu, kufanya naye kazi kwa karibu na mfahamu kama kiongozi wetu. Mzee wetu Agostino Ramadhani, mzee wetu Salim Ahmed Salim, mzee wetu Joseph Warioba Butiku. Alafu kuna wazee wengine wanafuata pale. Yuko Profesa Palamagamba Kabudi, yuko pale Dr. Adriani Mvungi, umeniambia yuko pale Mwantumu Jasmine Malale, wako pale ndugu zangu kutoka, yani ilikuwa bara na Zanzibar, watu wote pale. Mimi nilikuwa mdogo kuliko wote. Tukafanya hiyo kazi, mwisho wake ilikuwa ina changamoto, na changamoto hizi zinajirudiaga wakati mwingine. Tume ikavunjwa, bunge likarekebisha sheria, tume ikavunjwa, bunge maalum likaendelea, na tulikuwa tuna tofauti, tukasema huu mchakato ulivyokwenda sio sawa. Kwa sio sawa, sio sawa kimaudhui na sio sawa kiutaratibu. Kwa sisi Kama watu wanne au watano tukajitolea kusema sisi tutakuwa tunafafanua kwa wananchi kuhusu katiba ya mwaka 77, tutafafanua rasimu ya Warioba na tutakuwa tunafuatilia mjadala bungeni na mpaka ilipotoka ile inaitwa katiba inayopendekezwa. Kwa kweli ilikuwa watu huru tu. Mzee Warioba mwenyekiti wetu, alikuwa mwenyekiti kwenye tume mpaka akawa mwenyekiti kwenye wale watu watano. Baada ya pale tukaendelea kufanya kazi pale wale watu watano, mzee Warioba akiwa kiongozi wetu na mimi nikiwa ndio katibu wa kale kikundi. Tukapeleka hamasa ya elimu kote nchini Tanzania. Na leo nataka niseme kwa mara ya kwanza, ile hamasa ndio ilipelekea pamoja na mambo mengine tume ya uchaguzi ikaahirisha mchakato ule mpaka hapo baadaye. Namkumbuka Mzee Lubuva, mwenyekiti wa tume ya uchaguzi wakati huo. Kwangu mimi na wenzetu na Watanzania, kuahirishwa kwa kura ya maoni lilikuwa jambo kubwa na la msingi kabisa. Kwa sababu gani? Katiba inayopendekezwa ilikuwa mbaya. Kuna mtu atasema, oh, mbona nini na nini. Kwenye kurasa zangu mimi zote huwa nimeandika naamini katika katiba inayotokana na watu. Kote nilipita mpaka leo hii. Kuna mimi nikasema itapokuja kufunguliwa tena katiba, tutafungua makabati, tutarudi kwenye utaratibu, tusimamie maslahi hayo. Sasa mwishoni mwa mchakato tunaahirisha zoezi hili, tunaingia kwenye zoezi jipya. Zoezi gani hilo? Tunaingia kwenye zoezi jipya la uchaguzi wa mwaka 2015. Mimi ni mwana CCM kutoka mwaka 2000. Mzee Warioba CCM, Mzee Butiku CCM na wale ndugu zetu wengine CCM. Ukiacha ndugu zetu wawili tulikuwa tunawachukua kama wachezaji wa akiba kutoka Zanzibar. Na huyu ni Awadhi pamoja na ndugu yangu mambo gani nataka kusahau bwana. Nisameheni, muda umekwenda kidogo. Watu wawili kutoka Zanzibar, Awadhi na ndugu yetu mwingine. Kwa hiyo sisi tukasema jamani, tunaenda kwenye uchaguzi. Mimi ni mwana CCM, Awadhi sio CCM, Ali Saleh sio CCM. Sisi CCM, kwa sisi tuliobakia katika kikundi cha watu watano, mimi nafikiri mchakato wa uchaguzi umekuwa wa moto sana. Kwa nini? Kwa sababu bwana, kule kuna wahuni. Wahuni wanataka kuteka mchakato wa uchaguzi, wakavuruge uchaguzi wetu. Na hao wahuni ni kwamba mpaka kesho asubuhi hiyo usibadilishe msimamo, ndio wameshiriki pia kuchakachua maoni na katiba ile.